Na kwingineko, mahakama ya juu imebatilisha uamuzi wa mahakama ya rufaa uliowaruhusu wanafunzi watatu wa Kiislamu kuvaa hijab wakiwa shuleni.
Wanafunzi hao watatu walifukuzwa kutoka shule ya upili ya Kiwanjani iliyoko kaunti ya Isiolo mwaka 2014 baada ya shule hiyo kupiga marufuku vazi la hijab shuleni.
Na mahakama vilevile hiyo ya rufaa ilikuwa imefutilia mbali uamuzi wa mahakama kuu uliokuwa au umekubaliana na amri ya shule dhidi ya hijab. Katika uamuzi wake hii leo, mahakama ya juu imesema kuwa shule ina mamlaka ya kuamua aina yoyote ya sare wanazostahili kuvaa wanafunzi.
Baada ya kuwa kotini kwa takriban miaka 5 sasa, hatimaye kesi kuhusu vazi la hijab katika shule ya upili ya Kiwanjani imetamatika baada ya mahakama ya juu nchini kutoa uamuzi wake kuihusu.
And the minority opinion may be of significance required in the future, depending on how the community will continue to.
Wakitoa uamuzi, majaji wa mahakama ya juu walisema kuwa shule ya upili ya Kiwanjani haikuwanyima haki wanafunzi hao kwa kuwafukuza, kwa kuwa sheria kuhusu sare za shule zinairuhusu shule kuamua sare itakayotumika shuleni humo. Mwaka wa 2014 wazazi wa shule ya Kiwanjani walifika kotini kulalamikia hatua ya shule hiyo kuwafukuza wanafunzi hao watatu. Mahakama Kuu ilitoa uamuzi kuwa shule haikuvunja sheria yoyote na kuitupilia mbali kesi hiyo. Mzazi wa shule hiyo aliyetamaushwa na uamuzi wa mahakama kuu alikata rufaa na mwaka wa 2016 alishinda rufaa yake iliyomaanisha kuwa hatua ya shule kuwafukuza wanafunzi hao ilikiuka haki za wanafunzi hao zinazowapa uhuru wa kuabudu kwa kuvalia sare zinazoambatana na imani ya dini zao. Kanisa la Methodist linalofadhili shule hiyo ya Kiwanjani liliwasilisha rufaa kwa mahakama ya juu kupinga uamuzi wa mahakama ya rufaa. Uamuzi wa leo ni ushindi kwa shule hiyo ambayo ilipitisha sheria kuzuia wanafunzi kuwa na mavazi yoyote yanayofungamana na imani za kidini ikiwemo hijab. Ni uamuzi ambao umevutia hisia mseto kutoka kwa wadau tofauti. Daniel Mule, NTV.